Kwa jina lako Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Naomba tuketi. Mpe mkono mwenzio, mwambie hongera kwa kujaliwa kuingia 2026. Haleluya. Mwambie huyo ni Bwana, sio kwa uwezo wetu, wala sio kwa nguvu zetu, wala sio kwa ujanja wetu. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa shuhuda nzuri. Naona tutachukua imani ya kugandisha umeme ili usio unaishi. Mimi pale kwangu natumia mpaka hata laki kwa mwezi, laki moja. Kuchukua tu tarehe 1 hapo tarehe 10 imeisha. Laki na kila mwezi natumia pale umeme tu. Sasa nafikiri nitaanza kugandisha. Nikamwambia Mungu wa Mama Sauli, naomba ugandishe umeme hapo. Ili usio unaishi, usio unatoa laki kwa mwaka, kwa mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kusudi la Mungu kutuingiza 2026. Sasa kabla sijataja hayo makusudi 9 ya Mungu kutuingiza 2026, unaweza ukatoa nafasi hapo ukaandika uko kurasa mwingine kabisa, ukaandika wajibu wa kanisa. Wajibu wa nini? Wa kanisa. Wajibu wa kwanza ni kumwabudu Mungu. Wajibu wa kanisa wa kwanza ni kufanya nini? Ni kumwabudu Mungu. Kwa hiyo inawezekana wewe ulikuwa mperembaji, Jumanne huji, Alhamisi huji, Jumapili asubuhi ukitokeza, jioni huonekani. Na umekuwa na maisha ya jinsi hiyo, na maisha hayo hayampendezi Mungu. Au unakuja Jumatano, Ijumaa huji. Na kama umekuja hukuja Jumatano na Ijumaa, basi Jumapili ukitokeza asubuhi, basi jioni huonekani. Sasa mwendo ni mwendo mbaya. Muombe Mungu akusaidie usiendelee nao 2026. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu wa kuabudiwa kwa mujibu wa Injili ya Yohana 4. Injili ya Yohana sura ile ya 4. Injili ya Yohana sura ile ya 4 kuanzia mstari ule wa 23 asema, lakini saa inakuja nayo saa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Na saa inakuja na saa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Waebrania, kitabu kile cha Waebrania sura ile inasema, Waebrania inasema tusiache kukusanyika kama ilivyo wajibu. Katika Waebrania mahali pale panasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Waebrania, poteza mstari. Nyingine sijazitumia hata siku moja. Kwa hiyo ndio nayo ni mpya, kwa hiyo situmii ile ya zamani ambayo ni rahisi tu, nilikuwa naona mahali ambapo maandiko yapo. Katika Waebrania 10:24 nasema, 25 nasema wala tusiache kukusanyika pamoja. Tuseme wote, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Na tunavyoona kwamba kurudi kwa Yesu kunazidi kukaribia, basi tunatakiwa tuzidi kuwa imara katika kumwabudu Mungu na katika kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio wajibu wa kwanza.
Kwanza kanisa kuabudu, kumwabudu Mungu. Wajibu wa pili ni kuhubiri Injili, agizo kuu la Bwana Yesu, kuwaleta watu kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hiyo tuna agizo kuu, kuwaleta watu kwa Yesu kwa mujibu wa Injili ya Mathayo 28 kuanzia mstari ule wa 19 mpaka 20, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna agizo kuu. Wajibu wa pili wa kanisa ni kuhubiri Injili. Andika na Matendo 1:8, kuwafikia wale ambao hawajafikiwa na Injili ya Yesu Kristo, kuwaleta watu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunayaangalia haya, maanake ndio msingi. Mungu usikose ibada, lakini pia jambo la pili ambalo ni wajibu wa kanisa ni kuhubiri Injili, nalo agizo kuu. Kazi yetu kubwa ni kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo kila mmoja awe na maono ya kuwaleta watu kwa Yesu. Hivi tunavyoondoka hapa, koka na wasiokoka, walete kwa Yesu.